Ni kweli tumefungwa goli 2-0. Na magoli yote yamepatikana kipindi cha kwanza. Nadhani wamepata nafasi kipindi cha kwanza wameweza kuzitumia, sisi tumepata nafasi tumeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo ndio mpira. Nadhani kipindi cha pili tumekwenda tumerekebisha vijana, wamekuja kupambana, lakini hatukutengeneza nafasi za kutosha. Lakini hata hivyo niseme tu nashukuru kuwa wamekuja kufuata maelekezo kipindi cha pili, lakini tuseme tu mpira ni matokeo ambayo yametukuta, kwa hiyo tuyakubali. Kwa leo tumepoteza, tujiandae na mchezo ujao. Niwapongeze vijana wangu na nipongeze Yanga kwa mchezo huo mzuri, wameshinda.
Nini kilipelekea pengine mapema vijana hawakushika maelekezo yako mazuri kabla kuanza kwa mchezo?
Mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hivyo wamefanya makosa, wametuhukumu na wao wamefanya makosa, tumeshindwa kuwahukumu. Kwa hivyo ni time ya mchezo, na mchezo wakati mwingine utabadilika, utakuwa JKT, wa mchezo mwingine utabadilika, utakuwa Yanga. Kwa hivyo Yanga wamekuja kutumia nafasi ambazo wamezipata, sisi tumezikosa. Ndio kubwa ambalo limetusibu kwa siku ya leo.
Safu yako kama ilikosa maelewano mazuri na kipindi wakaonekana kama wamepanic na kitu ambacho kimeweza kuwanyima utulivu na hasa kipindi cha pili.
Mimi niseme labda kipindi cha kwanza, sababu ndio tuliruhusu kufunga goli, lakini kipindi cha pili wametulia, nadhani hakuna kupanic. Kipindi cha kwanza wamefanya makosa ambayo ya kibinadamu, mpira umedunda, umeweza wenzetu kuwakuta ule yuko free kaweza kutufunga goli, na goli la kwanza vile vile yuko free header akapiga. Kwa hivyo ni makosa ya mtu mmoja mmoja, kwa hivyo huwezi ukasema ni timu nzima. Ni makosa ambayo yanaweza kufanywa kazi, tunaenda kuwafanyia kazi, tuone mechi ijayo tunafanya vizuri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.